Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Kumetokea tukio la kutatanisha na tukio la kusikitisha, tukio la kinyama ambapo kuna binti amechomwa moto akiwa ndani. Chanzo hatujaweza kukijua ni chanzo kimeanzia wapi, lakini tupo na watu ambao watatuambia kwa ufupi, kwa sababu wenyewe walikuwa ni mashuhuda wa tukio hili. Bana, wanakuita nani?
Mimi naitwa Domi, ukiniita Muislamu almaarufu tambulika hapa jijini.
Ndio jina lako hilo. Poleni sana.
Asante sana tupo wote.
Tumepata taarifa kwamba usiku wa kuamkia leo kuna tukio ambalo limetokea hapa nyumbani kwenu. Sasa tulitaka tujue kiundani zaidi tukio lilikuwaje.
Bwana, tukio limetokea mida ya saa 8 usiku, majira ya saa 8 za usiku, ambapo kwamba watu wote walikuwa wamelala, lakini kilichotokea yani tumeshtushwa na mlipuko. Ni mlipuko tu ambao ndio umetushtua. Kwa hiyo ni kwamba umetokea mlipuko ambao ulikuwa ni eneo hili hapa mbele yetu hapa, na chumba cha dada ambaye amepata majanga ni hiki hapa. Kwa hiyo moto umelipuka na sisi tuliamshwa kwa ule mlipuko. Baada ya kuamshwa kwa ule mlipuko, ina maana kilichotokea ni kwamba tulitaka tuone namna nini ni tatizo gani limetokea, kwa sababu ni mshtuko. Baada ya kujaribu kutoka, kwa mfano kama mimi hapa ambaye mimi ndo jirani yake wa kwanza, nikakuta kwamba tayari nimefungiwa mlango kwa nje. Namna ya kupata msaada ikawa ni tatizo, kwa sababu najua mlango unajaribu kufungua, nikawa naona haufunguki, nikajua moja kwa moja nimefungiwa kwa nje. Kilichofuata ina maana nilipanda hapa juu na kuangalia hapa mbele yangu kwamba kuna nini. Baadaye ndio nikawa nimekutana, baada ya kuangalia kwenye kioo pale nikaona kuna moto mkubwa sana ukiwa umelipuka kwa hapa, ukiwa unaendelea kuwaka. Baada hapo ina maana mpangaji wa kwanza kushtuka na kutupa taarifa wengine, japo wote tulishtuka na mshtuko kama huo mlipuko, ni bwana mmoja anakaa chumba kile pale anaitwa Stefan. Kwa hiyo akawa amenyanyuka pale, jamaa anakuja kuanza kupambana na moto bila kujua mazingira yote anakuaje. Akampiga wangi pale kidogo ili kwamba tutoke na tujaribu kuhimili ule moto. Lakini tulichotokea kweli watu walitoka na nini, tukapambana, tukajitahidi kuzima moto. Wakati huo ina maana ni kwamba tukakuta kulikuwa kuna galoni moja ya petroli ilikuwepo hapo, ambayo kwamba kimsingi ile petroli ndio ilikuwa imemwagwa, imepitia, imeingia iko ndani na nyingine iko hapa. Nafikiri ule moto ulivyowashwa hapa ndio moja kwa moja ukawa umefuata ile petroli iliyokuwa imeingia ndani ya chumba na moja kwa moja kuanza kuunguza vitu vilivyopo ndani, na dada mwenyewe aliyekuwa ni mpangaji wa hichi chumba akaanza kudhurika na ile hali ya moto.
Mpangaji alikuwa anaishi mwenyewe dada,
Alikuwa anaishi mwenyewe hapa.
na siku zote waga anakaa mwenyewe,
Yuko anaishi mwenyewe hapa.
hana familia.
Familia hapana, yuko mwenyewe, yuko single.
Na ana kipindi gani tangia umpokee hapa nyumbani kwako?
Of course ana muda usiopungua mwaka mmoja mpaka sasa hivi.
Alishawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote?
Inakuwa ni ngumu sana kufahamu kwa sababu kimsingi sijui, labda mazingira nje ya hapa, lakini ndani ya mtaa hapa kwa kweli sidhani, hakuna. Naweza nikasema hakuna. Nathibitisha hili kwa sababu namjua mazingira yake ya kazi, ni mtu wa kutoka anaenda kufanya shughuli zake anarudi jioni. Kwa hiyo hata hapa mtaani kiukweli labda muda sana sana anaonekana pale ni Jumapili tu ambao akiwa anafanya fanya usafi au baada ya kutoka kanisani. Iko hivyo.
Mama, habari yako?
Salama.
Pole sana.
Asante.
Wanakuita nani?
Naitwa Aziza Juma.
Sasa unaweza ukatuambia kwa mkasa mzima ulikuwaje?
Kwa kweli sisi hatukujua kinachoendelea huku nje. Ni tumekuja kuamshwa na ile kelele ambapo mpangaji mwenzetu ndo alivyofanikiwa kutoka, maana walivyokuja hawa watu wakawa wamefunga milango, baadhi ya milango. Wakafunga mlango wa muhusika, wakafunga na wajirani yake kabisa ambaye ni wa karibu. Milango mingine wakajaza vipande vya tishu. Walipojaza vile vipande vya tishu ikawa ni vigumu kufungua mlango. Ila ni mwenzetu mmoja ndo alofanikiwa kufungua mlango kwa haraka. Alivyotoka akakuta moto ni umewaka nje. Ule moto umesababishwa na petroli. Petroli imemwagwa kwenye madekio ya yule mama na nyingine wakaimwagia mlangoni kwa kuelekea ndani. Kwa hiyo ikawa inachuruzika kuingia ndani. Wakawasha moto, moto ule ukawa umewaka nje, ukawakia na ndani kwa sababu ulikuwa unafuata ile petroli. Ndo ni hicho kilichotokea. Sisi tulivyoamka usiku ndo tukaanza kuzima ule moto, tukafanikiwa kuzima ule moto, lakini ikawa yule mama ni akawa ameumia sana. Kwa kweli hilo ni tukio baya lililofanyika kwa usiku.
Brother, habari yako?
Salama za sasa hivi.
Salama. Wanakuita nani?
Naitwa Stefano.
Stefano, poleni sana.
Asante.
Kuna binti tumeambiwa amechomwa moto hapa nyumbani kwenu. Na wewe ukiwa kama mpangaji mwenzake, unaweza ukazungumzia tukio lilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Ndio naweza kuzungumzia kwamba usiku kama saa 7 nilikuwa nafanya kazi zangu za kuandika, nikawa nimesikia mlango kama umeshikwa mlango wangu, lakini baada ya kuangalia nikaona hamna tatizo lolote, nikaona mlango upo salama umefungwa. Nikawa nimeendelea na kazi zangu ambazo nilimaliza kama saa 8:02, nikataka nijipumzishe nilale, lakini nikazima taa vizuri nikaenda kulala. Baada ya kufika kama saa 9:35 hivi saa 92, nikasikia mlipuko mkubwa kwa nje. Wakati huo nilikuwa bado sijapata usingizi, kwa hiyo nikaamka, nimetoka nje nikakuta sehemu ile ambayo mhusika anakaa mlangoni kuna moto mkubwa unawaka. Kwa hiyo hatua ya kwanza nilioifanya kwanza ilikuwa ni kufika mpaka hapo mlangoni kuangalia kitu gani cha kufanya, lakini nikaja kugundua kwamba milango ya karibu na mhusika ambaye ni victim palikuwa pamesha milango imefungwa kwa nje. Kwa hiyo nisikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote zaidi ya kusaidia wale majirani niliokuwa nao tuweze kumsaidia huyu victim ambaye kapata ile tatizo.
Uokoaji uliwachukua dakika ngapi?
Of course tulianza kama saa 9, tulichukua kama lisaa zima tunahangaika na ule moto kwa sababu ulikuwa umeshaingia ndani, kwa sababu iliyotumika ilikuwa inaonekana ni petroli kutokana na mujibu wa polisi na vitu vingine, ni petroli ambayo ilikuwa imeshaingia ndani. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuzima kwa kutumia maji, tukaanza kutumia mchanga. Kwa almost lisaa zima lilitumika kufanya hiyo kazi.
Na mlitumia mbinu ya kuwezaje hadi mkapita hapa ndani, kwa sababu unasema mlango ulikuwa umefungwa. Je, aliwarushia funguo yeye mwenyewe ama ilikuwaje?
Kwa sababu wakati tunaanza ili tukio kulishuhudia, hiyo muda wa saa 9:30 almost nilifika eneo la tukio nikakuta moto unawaka kwa nje, nje ya mlango wake moto unawaka, lakini jirani yangu chumba chake kilikuwa kimefungwa kwa nje. Kwa hiyo cha kwanza tulimfungulia jirani yetu, nilimfungulia huyu jirani yangu ambaye nakaa naye pembeni. Cha pili tukawa tunahangaika namna gani ya kuzima ule moto, kwa sababu wakati huo tulikuwa hatujajua kama ndani kuna mtu, kwa sababu alikuwa haongei wala haongei kitu chochote, hamna sign yoyote ya kuonyesha kama kuna mtu. Kwa hiyo tukaanza baada ya kukaa kuhangaika na ule moto, tukamsikia sasa akiongea kwa ndani kwamba anaomba msaada. Kwa hiyo itabidi tukaanza kufungua mlango, ulifungwa kwa nje mlango wake. Kwa hiyo cha kwanza tulifungua mlango wake kwa nje, tukawa tunamwambia na yeye afungue kwa ndani. Kwa hiyo akafanikiwa kufungua kwa ndani na kutoka nje, lakini akiwa na majeraha mengi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Unapozungumza kwamba milango yenu ilikuwa imefungwa, ilikuwa imefungwa kwa namna gani?
Of course kuna milango ya aina mbili sehemu. Kuna milango ambayo ina kitasa cha kawaida cha hizi funguo zetu za F, lakini kuna milango ambayo ina kile cha kufunga kwa nje pamoja na vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo mtu unaweza ukafunga kwa kutumia kile kitasa cha funguo ya kawaida, lakini the same time ukafunga na kile cha hiki kingine cha kufungia tu nje peke yake. Kwa hiyo huyu mhusika ambaye bado hajajulikana alifanya ile tukio, alifunga kwanza vile vya nje kwa wale ambao waliweza kufunga. Kwa wengine ambao hivyo vya nje hatuna, akawa amechukua karatasi ameingiza kwenye tundu za funguo za vile vitasa vyetu sisi ambavyo huwezi ukafunga ukiwa nje bila kuwa na funguo. Kwa hiyo akawa amefanya hilo tukio, na upande wangu mimi niliweza kutoka nje haraka kwa sababu hakufunga, isipokuwa aliingiza karatasi kwenye tundu la funguo. Lakini the same times wakati amefanya hilo tukio, mimi funguo yangu ilikuwa kwenye kile kitasa, kwa hiyo haikuweza kuzuru jambo lolote. Kwa hiyo niliweza tu kufungua na kutoka nje.
Okay, baada ya kutoka kumuokoa akatoka nje, ni maneno gani labda aliwaambia? Aliwaambia labda anaweza kuwa anahisi ni mtu fulani ambaye amehusika na tukio hili?
Hajaongea lolote kuhusu na kumuhisi mtu, kwa sababu nafikiri pia hilo jambo ni lipo nje ya uwezo wetu, ila sisi tuliweza tu kufanya kile tulichoweza kukifanya. Kwa hiyo hajaongea lolote kuhusu kumuhisi mtu, na wala mimi kama mimi sijui na sijui kama kuna Mtu aliyofanya hivyo. Kwa hiyo sina uhakika wa kusema kitu chochote, kwa sababu hiyo nafikiri ni kazi ya wahusika wenyewe zaidi, wao watatuletea jibu kwamba nini kinafuata.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kipindi umeenda kulala ulishtushwa na mlio wa mafuta dumu kama lilipuka. Hapakuwa na sauti yoyote ambayo ulisikia kabla hapo, kabla ya dumu kulipuka? Kwa sababu inavyosadikika moto huwa unaanza kuwaka taratibu, labda alipiga ishara yoyote ya fujo kwamba anahitaji mumsaidie kabla ya hapo. Hamna sauti yoyote ambayo ulisikia?
Kabla hapo hakusikia kitu chochote zaidi ya huo mlipuko. Kwa hiyo naamini nilivyotoka nje nilifanikiwa, yani kitu tuseme nilichoweza kukiona, ishara yangu mimi nilihisi mapema sana kama saa 7 nilihisi mlango wangu umeshikwa, lakini sikuweza kunotice kama kuna jambo lolote kwa nje linaendelea. Saa 9 ndo nikaja kupata huo mlio wa kama mlipuko. Kwa hiyo after then sikuweza kupata kitu kingine chochote zaidi ya kuwaita majirani na kuendelea na uokozi. Kwa hiyo.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.